Pima, unaangalia quality na mnamalizana biashara, alafu mtakutana benki. Lakini mjifunze tu leo kusema oye. TAMIDA oye. Afadhali kama ni jimbo limeiva. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, Naibu Waziri wa Madini. Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Profesa Simon Msanjila, Katibu Mkuu Wizara ya Madini. Profesa Idris Kikula, Mwenyekiti wa Tume ya Madini. Ndugu Harun Kinega, Mtendaji Mkuu wa Shirikisho la Wachimbaji Madini na Kamishna wa Tume ya Madini. Mzee Thomas Molel, Mwenyekiti wa Wafanyabiashara wa Madini TAMIDA. Viongozi mbalimbali mlioko hapa, waandishi wa habari, waalikwa wote, mabibi na mabwana, mnikubalie niseme itifaki imezingatiwa na sijaisingizia. Awali ya yote, kipekee nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa Dodoma. Na kabla sijasahau, mnikubalie niwakaribishe sana Dodoma, makao makuu ya nchi. Wale mliotoka mbali tunawapa pole nyingi ya safari. Ulikuwa mwaliko wa muda mfupi sana, ameeleza vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini ilikuwa muhimu tufanye sasa hivi. Ninawashukuru kwa kuacha shughuli zenu nyingi na kuamua kuja ili tuweze kupata muda kidogo wa kupitishana kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta yenu ndogo ya ununuzi wa madini. Pili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wenu TAMIDA pamoja na FEMATA kwa kukubali mwaliko huu. Wakati tumepanga kualika, tulikuwa na hofu moja. Tulikuwa tunaona muda hautoshi na hatuwezi kufanya, labda pengine tusogeze mbele mpaka mwezi wa 10. Lakini tukagundua kwamba tunapochelewa ndivyo tunavyo. Niwaombe, kaeni kupitia TAMIDA, tembeeni nchi nzima, kama ambavyo tukienda kwenye mikutano FEMATA tunakuwa nao. Natamani na TAMIDA tuwe na ninyi. Baada ya bunge, naibu waziri ataanza ziara ukanda mmoja, mwenyekiti na viongozi wenzio kwenye mikoa, mnaweza mkapanga kwamba tunataka tukutane na Wizara ya Madini tuelimishane kwenye jambo hili. Tuambieni wakati wowote. Tena hata mkitaka nije mwenyewe nitakuja, tuje tuzungumze. We need to talk. If we don't talk, we never solve problem. We'll be creating problem every time. Na sisi tunataka iwe ni wizara ambayo tuna solve problem. Ndugu zangu, nimeongea mengi, ninawashukuru sana. Niseme tu kwamba jadilianeni, tuna wataalamu wazuri watawapitisha, na wataalamu wetu wapitisheni kirafiki, sio kipolisi. Hawa ndo wanatufanya sisi tuitwe Wizara ya Madini. Mjue mnazungumza na mfalme, maana huyu ni mteja. Taratibu, pole, semeni hapa yote alafu watatuletea, si ndio jamani? Kila la heri. Karibu sana. Hapo hizi Tanga Stone wanawanyima kibali eti wa add value. Wa add value vipi wakati dimension stone zote tunaziruhusu? Transition period ile take care. Waambie wale watu wa Tanga, si ndio? So you contact from SB to so thank you.
Baada ya presentation kutakuwa kuna session ya maswali. Sasa unapouliza swali pale ndio jitambulishe tafadhali. Unapouliza swali tu unajitambulisha. Baada ya hapo namkaribisha mtoa mada aweze kuanza kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Thomas Munisi, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wafanyabiashara wa Madini Tanzania, TAMIDA. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue nafasi hii nikushukuru wewe pamoja na tume kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo mnawafanyia Watanzania wenzenu na kwa uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze mambo machache. La kwanza kabisa ni kuhusiana na masoko ya madini ya kila mkoa. Naomba nizungumzie sample ya soko la mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, madini ya Tanzanite ni madini ambayo yana address nembo ya taifa la Tanzania. Lakini pia ni madini ambayo yana heshima kubwa duniani.
Kwa maana ya kwamba yanapatikana peke yake Tanzania, hayapo sehemu nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko lililoko pale Arusha na mazingira lililowekwa halifanani na thamani ya madini ya Tanzanite. Sina maana ya kwamba halifai, na maana ya kwamba tumelikubali, tumelipokea na tumefurahi kupewa soko, lakini mazingira sio rafiki. Soko limekaa mahali pa kifichoni sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukifika katika mazingira yale, hata ukimleta mgeni pale, unapomuingiza tu getini, anaanza kupata wasiwasi kwamba mtu ananipeleka sehemu gani, mbona haifanani na biashara ya madini ya Tanzanite. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye soko hilo hilo ambalo wafanyabiashara tumeamua kuitikia kufanyia biashara pale, biashara ya madini ya Tanzanite yanazingatia vitu vitatu: ubora na rangi, lakini pia na shape. Sasa lile soko kule ndani lina giza, halitumii mwanga wa nje, ile nyumba kwa jinsi ilivyojengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kufanya biashara ya madini ya Tanzanite kwenye ile soko inaleta changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara. Lakini pia tuna changamoto ile eneo ambalo tumepewa pale Arusha, tumepewa eneo la AICC ambalo tunalazimika wafanyabiashara tulipie square mita moja shilingi 20,000. Lakini pamoja na hilo inabidi tugharamie maji, tugharamie umeme, tugharamie usafi, tugharamie ulinzi na standby generator. Lakini hapo hapo pembeni yake tuna jengo la NSSF la ghorofa 10, na tumejaribu kufanya research pale, kuna floor 6 ambazo ziko wazi na rate yao ni chini. Tumeambiwa pale tunaweza kulipia $6 ambao ni shilingi 16,500 au 7,000, lakini hiyo imeinclude umeme, maji, usafi, ulinzi na standby generator. Sasa tunaomba kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inawezekana tumetembelee pale tushauriane, kwa sababu sisi tuna nia njema ya kufanya biashara na wafanyabiashara wameitikia kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, lakini wameamua kuiunga serikali mkono na kufanya biashara bila ubabaishaji. Lakini ili tutengeneze mazingira mazuri, tunaomba tume itembelee ili tubadilishane mawazo. Wafanyabiashara wako tayari kuhamishiwa kwenye hilo jengo lingine ambalo liko pembeni, ambalo lina hadhi ya madini ya Tanzanite na lina hadhi ya kufanya biashara ya kimataifa, na zile kodi walizolipa kule ICC wako tayari kusamehe, wahamie kwenye hili jengo lingine jipya. Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kukushukuru na kupongeza kwa huu mwongozo uliokuja huu wa marekebisho ya sheria ya madini. Mwanzo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliletewa kwa lugha ya Kiingereza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya madini hasa wafanyabiashara wadogo brokers na wachimbaji wadogo, 80% au 75% ni watu wasiojua kusoma wala kuandika. Wengine hata Kiswahili kwao ni kigumu, lakini mwanzo tuliletewa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ninakupongeza leo umetuletea kwa lugha ya Kiswahili, na hii nitaondoka nao leo, hata nikiwapelekea kule Arusha na Mirerani watafurahia na utapokea simu nyingi za kukupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza pia hata hizi sheria mama ziandikwe kwa lugha ya Kiswahili kama katiba ya nchi ilivyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu hizi sheria zimewekwa kwa ajili ya Watanzania, lakini pia zimewekwa kwa ajili yetu sisi wachimbaji wadogo na watu wote wanaohusiana na madini.
Sasa wanaoweza kuzitafsiri na kuzisoma ni wachache, lakini wengi hawawezi kusoma kwa Kiingereza. Kwa hiyo hata hizo ziwe kwa Kiswahili, kwa sababu sasa hivi serikali ya sasa hivi haina magumashi. Sasa hivi ni hapa kazi tu, kila kitu kimenyooka hivi. Kwa hiyo tuwasaidie Watanzania wenzetu ili wazifahamu sheria vizuri, ili Mheshimiwa Mwenyekiti tusiwapeleke hao watu jela, wako wengi sana. Kuna lugha inayozungumza kwamba sijui ni kwa Kiingereza, sijui kama ninajua vizuri, anasema kutokujua sheria sio kinga ya kufanya wewe usitiwe hatiani. Sijui kwa Kiingereza inaitwaje hiyo. Sasa tuwasaidie Watanzania wenzetu ili waweze kusoma na kutafsiri wenyewe, waweze kufanya biashara kwa uhuru na haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na jambo la tatu ambalo nilikuwa ninazungumzia swala la leseni za dealers na broker. Ninamshukuru Mheshimiwa Waziri ametamka kwamba sasa hivi sio kila mkoa ifanye kazi kwa kanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote ni Watanzania. Tunajua msimamo wa Mheshimiwa Rais, tunajua msimamo wa serikali, na tunajua hata nia ya si kukutana hapa ni kuwekana mawazo mahali pamoja ili tufanye biashara kwa uhuru, kila mmoja afanye biashara kwa uhuru na kufuata sheria. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na mapendekezo. Sasa hivi tumeambiwa tuchape kazi. Mimi nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inawezekana hizi leseni zote, kwa vile utaratibu uko vizuri na kila mkoa una masoko yanayotambulika kisheria, turuhusu zifanye kazi nchi nzima. Nikisikia Mahenge spino imetoka, nipande gari ya Arusha niende kununua spino, niripoti kwa RMO pale kwamba nimetoka Arusha leseni namba 10, nimekuja kununua spino. Nikishanunua ni submit pale wasili, niende Arusha kuuza. Nikishindwa kuuza Arusha, niende kwa RMO nimwambie kuna mteja yuko Dar es Salaam au Zanzibar, niende Dar es Salaam au Zanzibar, nipeleke kwenye soko ifunguliwe, nifanye biashara yangu, nipate pesa, nilipe kodi ya TRA na Kaisari yuko hapa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wazo la kanda ni lizuri, lakini naomba ichape kazi nchi nzima, watu wachakarike. Mheshimiwa, hali ni ngumu mtaani. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu nimesikia upande wa TRA. Nimesikia vitu vizito hapo kuhusiana na kodi. Nina mambo mengi ya kuchangia hapo, lakini na wasiwasi kwamba muda hautatosha. Lakini nilikuwa ninashauri kama inawezekana, kwa sababu hili swala la masoko bado tuna mjadala mrefu hapa, na hili swala sio la kupitisha haraka haraka, na lile la TRA nao ni lizito. Mi ningeomba TRA wangetafuta siku ingine tujifungie mahali tujadiliane pamoja, ili tuweze kila mmoja aondoke akiwa ameridhika, TRA waridhike na sisi turidhike, ili utengeneze kitu kizuri kwa mustakabali mzuri wa kujenga taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.